Ni ndoto ya miaka mingi ya binti wa Kipare anaitwa Faustina Mfinanga aka Nandy. Alikuwa anaota siku moja anaweze kumiliki lebo ya muziki, na leo hii tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 ndoto hiyo inaenda kutimia. Anamtambulisha msanii wa kwanza kupitia lebo ya The African Princess Lebo ambayo juzi kati hapa alitutaarifu kwamba rasmi lebo hiyo iko mjini, lakini leo tarehe 19 ndio rasmi atamtambulisha msanii wake wa kwanza. Lakini pia ufahamu tu kwamba lebo hii ya Nandy itabeba wasanii wa kike tu. Leo tuko hapa kwenye maandalizi, ndio siku ya tukio lenyewe, mitaa ya Palm Village Ushuani, na haya kama unavyocheki, hii hapo ndo stage ambayo msanii huyo atapanda kutuonesha uwezo ni kitu gani ambacho yuko nacho. By the way, Nandy pia yupo hapa kuhakikisha kwamba maandalizi yote yanakuwa poa na kila kitu kiko poa. Naenda kuzungumza naye pia, naenda kuzungumza pia na manager wa Nandy anaitwa Moko Biashara, kwa miaka mingi anafanya kazi na Nandy. Naanza kwanza kuzungumza na Moko kabla ya Nandy mwenyewe. Mzee wangu, hichi cha kukaa au cha nini hichi?
Hicho hapana.
Hichi sio cha kukaa eh?
Cha gani hicho?
Mambo vipi mzee?
Safi na baba.
Fresh, uko poa?
Namshukuru Mungu mzee.
Hongereni sana, hatimaye tarehe 19 imefika na siku ambayo tunatambulisha msanii wetu wa kwanza chini ya lebo ya The African Princess Label.
Kabisa Mwenyezi Mungu anabariki na mpaka sasa hivi kama mnavyoona haya ni maandalizi. Tunasubiri tu baadaye kuweza kuwakilisha hili jambo ambalo inabidi liende. So kila kitu tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini so far mpaka sasa hivi 70% unaona maandalizi, bado 30 tu kidogo tu kwa ajili ya mazoezi.
Okay, Moko umefanya kazi na Nandy kwa miaka mingi sana kabla hata hajawa huyu The African Princess, pengine alikuwaga The Tanzanian Princess, sasa hivi ni The African Princess. Ndoto ya Nandy kuwa na lebo imedumu kwa miaka mingapi since umeanza kufanya naye kazi? Lakini pia kwa kile ambacho umeenda kukifanya leo hii imefika kwa asilimia zile ambazo Nandy alikuwa anahitaji kuwepo au imebidi tu afanye kwa sababu muda umefika?
Hapana, mimi nadhani kwanza muda umefika, lakini pia ilikuwa anakuwa na ndoto karibia miaka mitatu miwili huko nyuma kipindi naanza naye kufanya naye kazi. Kwa hiyo nadhani imefikia sa time kwamba okay, right now umefika labda mwaka wa pili, wa tatu au wa nne. Sasa ni time ambayo sasa imefika, ngoja nifungue lebo ya African Princess tayari kwa ajili ya kusimamia wasanii. So ni a time, nadhani time sasa imefika, ndio maana unaona vitu vyote vina happen. Muda kama hujafika huwezi kufanya jambo ndugu yangu. Unaweza ukaforce mambo yasiwe sawa.
Okay. Ni kitu gani ambacho Nandy alikuwa anashare na wewe wakati anawaza kufungua lebo ya The African Princess, lakini wazo lake likawa awabebe wasanii wa kike tu? Ni kitu gani ambacho alikuwa anakiona kusema kwamba Moko, nikianzisha lebo yangu mimi nitachukua tu wasanii wa kike, wasanii wa kiume wanisubirie kidogo?
Kwanza wasanii wa kiume ni wengi kama unavyojua. So amekuwa akiwaza kuhusiana na kuwa empower wasanii wa kike ili kila kitu kikae sawa. Wasanii wa kike ni wachache, tuko wachache. Yaani wako wachache by the way, tuko wachache, wako wachache. Pole sana kwenye hilo, wako wachache. Kwa sababu wako wachache akaona da, no, I have to empower them ili waendelee kuwa wengi zaidi. Bongo unajua wasanii wa kike wapo wangapi? Ni wachache sana. Kwa hiyo ukiendelea kuempower tu wa kiume, wa kiume, wa kiume, wa kiume, no, wasanii wa kiume wengi. So alikuwa na wazo hilo, ndoto yake ni kuhakikisha wasanii wa kike wanakuwa wengi na industry inakuwa kwa ukubwa zaidi kwa ajili ya watoto wa kike.
Okay.
Yeah.
Sawa, ngoja nikazungumze na mwenyewe naye ana mengi. Ibidi sasa Moko wa mia hapa ili nizungumze na msanii bana. Weza yako imepita. Nandy. Leo una furaha sana leo Nandy.
Sana.
Mambo vipi?
Poa.
Hatimaye tarehe 19 imefika.
Imefika jamani.
Okay. Umejipangaje?
Sasa sio mimi. Sisi kimaandalizi.
Wewe kama management, maana kuna management zinalaumiwa kwa wasanii wao hawaendi kwa sababu maybe strategies zinakuwa ziko sawa. Wewe umejipangaje leo hii? Unamtambulisha leo kama management, nyinyi mmejipanga vipi? Maana hapo wewe sio msanii tena, hapa ni bosi, nazungumza na bosi.
Ni kumwomba Mungu. Siwezi kuongelea lebo nyingine kwa sababu na mimi nimeingia huko huko. Itakuwa sio sawa. Kila mtu anajua jinsi anavyoendesha kitu chake. Kwa sisi huku, kwa mimi na team tumejipanga vizuri kama unavyoona maandalizi katika ukubwa kabisa. Yaani imekuwa kama sio hatuleti uzinduzi kwamba aonekane, tunaleta show in a full package, aonyeshe kile ambacho anacho.
Okay.
And kingine, vitu vingine vyote I hope msanii atatuangusha, na uzuri tunaongea muda wote na ana confidence yake. Najua ni mgeni of course, lakini kwa at least kwa confidence ambayo alikuwa nayo mpaka sasa hivi inaturidhisha.
Okay, sawa. Pengine msanii wako ana experience ya kupanda kwenye majukwaa mbalimbali. Unajua unapokuwa msanii wewe Nandy ulipita pita kwenye mabendi bendi eh?
Yeah.
Enzi hizo.
Msanii wako pia umemtoa mazingira kama hayo, it means kwamba amezoea kusimama mbele ya watu wengi, au pengine hajazoea, lakini kupitia training ambayo umempa kama management ameiva sasa kusimama mbele ya maelfu ya watu ambao watajitokeza siku ya leo hapa.
Utajua baadaye kwamba alishawahi kupita au ana uzoefu au kila kitu kitajulikana baadaye.
Okay.
Lakini tunaamini mashabiki wataridhika.
Okay. Okay, sawa. Tuibie siri kidogo, bado masaa machache tu. Tunamtambulishaje? Tuna EP fulani hivi au single?
Tusubiri.
Jamaa tuna hamu ya kujua.
Subiri, kila kitu kitakuwa sawa, subiri tu.
Okay, sawa. Mwingine na Moko hapa anasema bana, sasa tunatetwa sana ofisini bana. Nandy amepata rafiki yake, amepata shosti, amepata msanii mwenzake, sasa hivi wanatuteta sana sisi ofisini. Company iko vipi kwa upande wako na msanii wako, bondi ile ambayo ipo? Mbona Moko anasema zamani tulikuwa tunakaa sisi tuna kina Remi tunaongea, lakini sasa hivi Nandy kapata shosti yake, mfanyakazi mwenzake ndani ya lebo ya The African Princess. Bondi yako na msanii iko vipi? Pengine mnapata time ya kushare, kupiga stories za hapa na pale, au ndo mtu na bosi wake tu kuna line fulani hivi umeichora, au ndo umbea mwingi?
Ano, kuna mipaka fulani, unajua tayari ushasema mimi ni bosi na ni dada pia. Mimi ni dada yake, nimempita miaka mingi. Miaka kama, I think kama miaka 12, 9, 10 nimempita.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni dada yake kabisa. Lakini pia ni rafiki katika ushauri wa hapa na pale, especially kwenye industry.
Okay.
I think urafiki wetu ukiwa hivyo utakuwa ni mzuri zaidi, ili atakuwa ananielewa zaidi.
Okay.
Na ana katika timu anayo rafiki yake zaidi Salma.
Yeah, okay.
Ndo anapiga umbea na kila kitu, anakuwa yuko free sana kumwambia vitu.
Okay.
Mimi na yeye urafiki wetu upo, lakini urafiki wetu zaidi upo kwenye kazi kwa sababu nataka afanye kazi.
Okay. Kabla ya kumtambulisha, amekaa kupikwa kwenye management kwa muda gani?
Au utajua baadaye.
Mwenzangu, hizi exclusive bana. Yamebaki masaa machache tu tuweze kumfahamu ni nani huyo msanii. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Na ngoja nizungumze na moja kati ya wadau wakubwa sana kwenye industry, anaitwa Vido Vidox. Nimekuwa nikimwangalia mpaka leo tunafanya kazi pamoja. Yeye ni moja kati ya watu ambao usimuone tu nani. Kuna watu hapo nyuma wanahakikisha kwa mambo yanaenda. Vido Konta mwenyewe. Ni aje bro?
Kama bomba gudi, fresh kabisa.
Fresh uko poa? Umekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaaminika sana kwa wasanii. Umeshuhudia wasanii wengi wakitolewa, unaalikwa kwenye utambulisho wao. Nataka unipe credit zako kwa namna ambavyo management ya Nandy ulivyoona kuanzia maandalizi ya stage, namna ambavyo wana organize na media na vitu vingine ili kumpeleka msanii wao mbele. Wewe una rate vipi, lakini pia mtazamo wako, pengine umepata nafasi ya kumsikiliza huyo msanii kabla ya wengine.
E bana, kwanza niwapongeze Nandy na management nzima. Sijajua ilikuwa wazo la nani, kitendo cha kutizi kumtambulisha yule msanii pasipo kumuonyesha sura. Ah bana, wametengeneza watu wamekuwa na ile shauku kubwa ya kutaka kumjua ni nani, kwa sababu kuna picha moja wamepiga hivi, Nandy amegeuka huku, demu yule kageuka hivi.
Okay.
Ule ubunifu mzuri sana unatengeneza chachu. Lakini kingine tumemzoea Nandy, mimi nimemshuhudia Nandy kwenye uzoefu wa kufanya hivi. Tushaenda naye hadi Nairobi, Kenya, nikaona akiandaa akizindua albamu yake kule. Na wakati anizindua albamu sikutegemea, kwa sababu nilikuwa najiuliza nani anamwandalia Nandy na nini. Of course management na mipango ilikuwa mizuri, akafanikiwa na akafanya kwa ukubwa, sio kule tu, mikoani na sehemu nyingine. Kwa hiyo najua na experience ya kutosha kwenye kuandaa hivi vitu na kufanya, na imani ameshaona yeye ameweza, hasa ndo maana amehitaji. Kwa hiyo ninamtabiria makubwa huyo ambaye anaileta, kwa sababu Nandy tayari ni jina kubwa. Nandy ni platform kubwa tu, Nandy mwenyewe kwa ana uwezo wa kumshika mkono na kumsupport kwa namna kubwa. Huyo dada ni kipaji chake na jitihada zake tu, lakini platform tayari naona kashapata.
Okay. Okay, sawa. Wewe upo kwenye industry kwa siku nyingi sana, unapokea wasanii wa kike wanakuja, wanapotea, wanaingia kwenye ndoa, wengine wanapotea kwenye muziki. Unadhani kitu gani ambacho kinakwamisha dada zetu hawa ku maintain kwenye game kama vile kufika mafanikio ya Nandy au na wasanii wengine pia wa kike?
Na industry kwanza ina changamoto kubwa. Uliona Vanessa alisema sababu za yeye kuacha. Watoto wa kike ukitaka kujitoa kwenye huu muziki, kwa sababu huu muziki unatangulia kutengeneza majina kabla ya hela. Ndio maana wengi wanakuwa maarufu wakubwa ambao hawana hela.
Okay.
Ukishakuwa mtoto wa kike inakuwa changamoto, kwa sababu unatakiwa ufananie zile hela. Kwa hiyo kwenye mazingira kufanania zile hela unakutana na changamoto hizo. Na ubidi uwe kama mwanaume sasa kukesha nao studio humo, ili upate ngoma nzuri, kwanza kusumbuana kuwa kwenye viwanja vya bata mle mle, ili mradi tu uendelee kuwa kwenye ile standard ambayo inatakiwa. Na ukitaka vitu vizuri kama una mfuko, ndio vile inabidi apatikanike mtu ambaye atatakiwa kukumanage na kusaidia.
Haita.
Hasa watu ambao wangeweza kukusaidia kwenye kumanage na nini, na wenyewe wanakuwa changamoto pia. Hawachezi mle mle kwenye mambo ya hela tu na nini. Wanapitiliza, wanataka na vitu vingine ambavyo wengine wanashindwa, au wengine wanaweza wakaviingiza vitu vikaharibu tena mziki na vinakuwa na mapenzi au mambo mengine. Kwa hiyo watoto wa kike bado wana changamoto kwa sababu ya hiyo tu industry inatanguliza kuwapa majina makubwa kabla ya hela.
Mwanamke akienda kushoot, wewe mwanaume unaweza ukavaa t-shirt mpya ila jeans ukairudia hata mara tatu mara nne to snot na hata isikuume. Mtoto wa kike hawezi, mtoto wa kike tu nywele hawezi kuvaa mara mbili mara tatu kwenye picha moja tu. Au kwenye picha hata tofauti tofauti. Let's say leo amefanya photoshoot, kesho akifanya photoshoot anataka aonekane nywele nyingine. Nywele ni shilingi ngapi? Makeup ni shilingi ngapi? Na makeup jua ikifanya hata kama ni 50,000 ikiogwa inatoka. Kwa kama anataka tena kufanya vitu. Kwa hiyo sijui kama unanielewa, hiyo ndio changamoto inayowakuta kuendelea ku maintain kwa sababu labda ya industry ilivyo, kipato na vitu vingine. Ila kama ingekuwa ni kipaji, tujue wanaume wako razi wanalaga njaa, wengi wasikia story zao. Mimi nimelala studio mara kadhaa. Mtoto kike hawezi kulala studio. Akisema lale studio ndio kuna mengine, umeelewa? Yaani kuna mwanamke ana privacy yake fulani hivi. Kwa mazingira kama haya yanawafanya wengine changamoto, wengine wanarudi nyuma. Na unajua moyo wa watoto wa kike na wa kiume tofauti, wewe kulala njaa, kukomaa kibishi unaweza, ni ili ndio yeye kuna vichangamoto akivipitia na give up, ndio ile mwingine anakubali tu kuwa mama, mwingine anakubali kuendelea na mission nyingine hivyo, ama ajichetue kama wengine ambao wanajichetua ili endelee kuwepo.
Okay.
Unajua wasanii ambao wameamua tu mimi bana liwalo, na ndio maana wanaonekana wakorofi hata kwenye mahusiano.
Naliwe.
Relationship hazikai kwa sababu yeye amechagua ndoto yake. Mwanaume ukimwona mwanamke wako akachagua ndoto kwa kukatika viuno tu hata club na nini, kuna muda inakuumiza. Ile asikuumize aache, akiacha atakula wapi? Hiyo ndio itakuwa changamoto kubwa.
Okay. Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana Rick.
Baba bwana anaitwa Video Vidox all the way kutokea Millard Ayo. Tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na issue nzima ya uzinduzi, utambulisho wa msanii mpya kutoka lebo ya The African Princess inayomilikiwa na Nandy mwenyewe Faustina Mfinanga. Mimi naitwa Ricky, nitaendelea kuwepo hapa kupa update zote ambazo zinaendelea hapa kwenye maandalizi mpaka kilele cha utambulisho wa msanii mpya kutoka The African Princess Lebo. Au sio? Endelea kufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia usisahau kutucheck kupitia tovuti yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Yeah, behind the camera naitwa Mansur. Bye bye.